Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni faraja ambayo kwamba haiwezi kuwekwa wazi na maneno yoyote, na kiasi cha furaha hakielezeki. Walillahi alhamdu, shekhe wetu amekuja kutoka mbali. Hivi safari yake ya visiwani imeshatimia na imeshakamilika. Watu wa visiwani wamefurahi kupita maelezo, na hatuna shaka biidhnillah shekhe wetu pia itakuwa akafurahi. Mimi tu ningependa nimuulize shekhe wangu, kwa kuwa ni safari yake ya mwanzo kuja visiwani, amepitia Chundwa, amepitia Kizingitini, amepitia Faza, Siu, walillahi alhamdu wal minna. Ni kitu gani ambacho kwamba kimemfurahisha? Pia Shela amepitia, labda ni kitu gani aliyoelimika nacho, kwa sababu bila shaka mashekhe wakubwa nguli kabisa ambao kwamba wana khibra zaidi kwa ibada, kila wanapoenda kuna jambo wanajifunza. Kwa hiyo naomba tumsikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tulikuwa visiwani takriban siku 4. Kikubwa ambacho nimejifunza, mashaallah tabarakallah, watu wa huko wote kwa asilimia 99.9 au hata kwa asilimia 100 ni Waislamu, lakini alhamdulillah ni watu wakarimu sana, ni watu wakarimu sana, wana upendo mkubwa sana, hawajui hata watufanye nini, watuweke wapi. Nimejifunza sana hilo kutoka kwao, masha Allah tabarakallah.
Mashaallah, vizuri kabisa. Je, kulingana na ukarimu uliofanyiwa unatamani nini baada ya wewe kuja huku? Je, unatamani kurudi tena ama vipi?
Naam, tumewaahidi inshallah tutarudi kwao, lakini tutakuja mashehe wengi kwa sababu nimegundua pia wana hamu sana ya da'wa, na sisi masiku 4 maeneo yote Kizingitini, Chundwa, Rasini, Siu, sehemu zote Shela, yani kwa siku 4 kusema kweli haitoshi, kiasi ambacho tulikuwa tunafanya mihadhara miwili au zaidi ya miwili kwa siku. Kwa hivyo inshallah tumetia nia, tumeshazungumza na mashekhe wa Mombasa kina Sheikh Abu Hamza na wengine, tujiorganize, tuje rasmi hapa, tuweke base kama hata wiki nzima au hata siku 10 insha Allah taala katika visiwa vyote insha Allah.
Mashaallah, samahani sana Sheikh, swali la mwisho kabisa. Alhamdulillah, mmekuja Sheikh na umefanya da'wa misikitini kwa kina baba na kina mama. Je, wale ambao kwamba wanatamani kuwasikiliza lakini wanaona uzito kuja misikitini, mmewafikiria vipi hao?
Moja ya mambo ambayo yametufanya tupange kufanya kongamano turudi tena insha Allah ni baada ya kuona kwamba wako vijana wengi hatukuwapata misikitini, maskini wameshindwa kuingia misikitini, hawajajaliwa kuswali. Wakitazama hali zao wanaona kama vile wanatamani kuja kusikiliza, lakini akijitazama labda hana udhu au ana hali hii ana hali ile. Tukasema hapana, da'wa ni popote, tutakaporudi hatutoishia misikitini, tutakwenda mpaka jobless, maskani, kila pahala, ili mradi kwamba kuwafikia watu wote na rika zote insha Allah.
Mashaallah, walillahi alhamdu wal minna. Bila shaka na maswali mengi ya kumuuliza Sheikh wetu, lakini lazima nijipimie. Sheikh hapa nimemsimamisha na jua linamchoma zaidi, na huku visiwani mnatambua jua ni kali kupita maelezo. Namshukuru sana Sheikh wetu na namwombea Mungu Allah ampatie umri wenye baraka na ampatie siha. Bila shaka koo yake imekauka, lakini kukauka kwa koo yake haijampelekea kusema safari ikome na wala asiendelee kwa dawa. Anaendelea hivyo hivyo na kujikakamua, na tunamwomba Allah azidi kumpatia nguvu zaidi. Kila tunapomsikiliza tunatamani tumsikilize zaidi, na tunakuwa kana kwamba ni wageni ndio tunamsikiliza sasa kwa hamu ambayo kwamba inatuzidi. Yani ni sawasawa na chakula kitamu ambacho kwamba kila ukikila unazidi kuwa na njaa badala ya kushiba. Mashallah, barakallahu fika Sheikh wangu, na watu wa visiwani wamefurahi zaidi na wanakuombea Mungu zaidi, siku nyingine uje tena.
Amin. Allah ibarik fik.
Shukran sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahsante.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.